Hiki wanachokifanya hapa sio taratibu za kisheria. Kwenda kumpangisha mtu kwenye hifadhi ya barabara iliyoko mbele ya kiwanja cha mtu mwingine aje ajenge jengo la kudumu. Sasa hapa natolea kauli kwa nchi nzima kwamba wakala wa barabara TARURA ajitafakari na kusimamia sheria yake ya kujenga barabara mijini na vijijini. Na maelekezo yangu kwa watumishi wa Wizara ya Ardhi, Kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa idara ya ardhi na mpango miji wa manispaa ya Kinondoni, ndani ya siku 14 structure hii iwe imeondoka, ili hapa pabaki wazi. Yako maeneo mengi, barabara za Haile Selassie, Oyster Bay, ambapo na watumishi wetu wa ardhi wameacha mtu amejenga kiwanja chake paka mwisho, alafu anaenda TARURA kuomba pale mbele ya eneo la hifadhi ya barabara aweke maegesho ya magari. Sasa inawezekana maegesho ya magari ni kitu temporary na kinaweza kusiwe na athari, lakini kuja kujenga jengo kama hili mbele ya kiwanja cha mtu mwingine sio utaratibu wa sheria za ardhi.
Tulipeleka malalamiko yetu serikalini, Wizara ya Ardhi, tulipeleka tarehe 24 mwezi wa 11 na tarehe 25 mwezi huo huo waziri wa ardhi alikuja kutekeleza majukumu, kuangalia malalamiko yetu na kutoa maelekezo kusimamisha ujenzi uliokuwa unafanyika mbele ya eneo letu la ujenzi wa car wash ambao ulikuwa unafanyika kwenye eneo la hifadhi ya barabara mbele ya uwanja ambao unamilikiwa na watu halali familia 12. Kwa niaba ya familia 12 za wakazi wamiliki na wakazi wa eneo hili, napenda kutoa shukrani zetu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu kwa usikivu na utekelezaji ya malalamiko ya wananchi, kutatua kero za wananchi. Pia kipekee natoa shukrani zangu kwa waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kulifanyia kazi na kutoa maelekezo baada ya kuona eneo hili ambalo ni la hifadhi, lina hifadhi ya barabara inahitajika kutumika kwa watu wengi. Alitoa elekezo kwamba katika kipindi cha siku 14 ujenzi huo umesimamishwa na kuondolewa development iliyokuwa imefanyika permanent structure. Tulikuwa tumepewa permit ya kujenga maduka kwa ajili ya kujikimu, tulikuwa tumepewa na manispaa, lakini huyu mwekezaji wa kujenga car wash alienda kuongea tena na manispaa ikasitishwa. Kwa hiyo tukawa tumezuiliwa ile kuendeleza makazi, kujenga maduka kwa ajili ya kupata kipato cha kujikimu, na pia lengo letu lilikuwa huku mbele tuweke kama car park kwa ajili ya wateja wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni kero kubwa ambayo ilikuwa imetuzuia kufanya maendelezo katika hili eneo.
Tulivamiwa hapa na watu walijenga katika eneo letu hili, walipewa na TARURA. Kwa masikitiko makubwa, sisi tulianza ujenzi hapa wa frame katika eneo letu, ghafla tukaja tukasimamishwa katika eneo letu, tukaambiwa tusijenge. Wakaja watu wengine wakajenga mbele ya nyumba yetu. Tukaenda kushtaki kwenye ofisi ya Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa tarehe 24. Tarehe 25 Mheshimiwa alikuja mahali hapa akatoa siku 14 za watu wa eneo hili kuondoka katika eneo letu hili. Tunamshukuru Mheshimiwa Jerry Silaa kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake anavyowaongoza viongozi wetu na kuwapa maagizo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa kwa kututetea sisi wananchi wa eneo hili.
Tukapata eneo letu, tukarudishiwa eneo letu hili ambalo liko mbele ya nyumba yetu, angalau sio la kwetu, lakini ni road service ambayo sisi wenyewe wakazi wa hapa tunalitamani nako tulitumie, lakini ikatokea kwamba wakapewa watu wengine. Uongozi huu wa awamu ya sita tunaushukuru sana kupitia mwakilishi wake Mheshimiwa Jerry Silaa. Tunasema asante sana serikali, tunawashukuru kwa kututetea wananchi wake na kujali wananchi wake.